Shalom, shalom. Bible nasema kwenye Proverb, Mizali sura yake ya 18 mstari wa 22 ya kwamba apataye mke amepata kitu kizuri. Na kwenye Mizali hapo hapo sura ya 14 mstari wa kwanza Biblia nasema mke mwema au mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, na mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa leo nataka nikuambie huyu mke mwema mwenye hekima anayejenga nyumba yake, na nitakwambia signal, nitakwambia mambo kadhaa, mambo sita ambayo inaonyesha huyu mwanamke ni mke mwema. Na wewe ndugu yangu ambaye umeoa, kama utakuta hizi tabia, hizi quality kwa yule mke wako, juu ya kwamba umebarikiwa na we ni mwanaume mwenye heri hapa duniani. Na nitakuomba tu ya kwamba huyu mwanamke hakikisha kwamba kila miaka 3 au miaka 5 ukuwe unaenda kwenye familia yake, unaleta shukurani, unaleta zawadi kwa wazazi kushukuru kwa ajili ya huyo mke mwema mwenye Mungu amekupatia. Na wewe kaka ambaye haujaoa, uko na mchumba au uko na angalia angalia, nataka nikwambie signal, tabia sita ambazo ukiziona kwa yule partner wako, kwa yule girlfriend wako, kwa yule mchumba wako, hakikisha unamuoa, na uko unamuoa kila miaka 5, sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa unisikilize vizuri. Pointi ya kwanza inayoonyesha kwamba huyu ni mke mwema, mwanamke mzuri anayejenga nyumba yake, ni yule mwenye anajua kusema sorry, anajua kusema samahani. Akiwa amekukosea, akiwa amefanya kitu ambacho haukupendezwa, anakuwa razi kusema mume wangu au rafiki yangu, my husband, my boyfriend, my fiance, unisamee, je suis désolé, mi naomba sorry kabisa kwa hii kitu. Yani hata wakati mwingine yeye hakukosa, lakini wewe ndio umekosa, na wewe kabisa, wewe mwenyewe unajua kwenye akili yako kwamba umemkosea, lakini yuko pale anashuka, anajua tu kusema sorry, anajua kuomba msamaha wakati wote ambao anaona kwamba kuna kitu, kuna kutokuelewana, kuna kosa imefanyika. Mtu mwanamke mwenye anajua kusema sorry, anajua kuomba msamaha, my friend, kama umempata, jua kwamba umepata mke mwema na usiwahi kumwacha. Usifikirie hata kwenye akili yako kwamba ni tabia anaongea ongea tu msamaha. Hapana, jua kwamba ni quality kubwa sana kwa mwanamke mwenye anakujua, anajua mwili yako, anajua tabia zako, anajua madhaifu yako, lakini anatambua kwamba amekosa na anasema sorry. Ni quality kubwa sana ukiikuta kwa huyo mke wako, basi nakuomba sana usimuumize wala usimwache hata siku moja. Mwanamke anayekuamini, mwanamke anayeamini quality zako, anayeamini uwezo wako, anayeamini huduma yako, mwanamke mwenye anaamini wito wako, anaamini utu wako, anaamini ya kwamba yani wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwanaume miongoni mwa wanaume, yani wewe ni mwanaume special, wewe ni mwanaume wa kipekee, wewe ni mwanaume mwenye uwezo mkubwa. Mwanamke mwenye anakuamini, my friend, my brother, yani hakikisha ya kwamba huyo ni mwanamke wa kumtunza vizuri, ni mke wa maisha yako. Mwanamke mwenye anajua kwamba leo kama hauna pesa, leo kama hauna kitu, anajua ya kwamba kesho unaweza ukapata. Anajua kwamba hii kidogo kidogo gisi uko unapambana, iko na kutia moyo, iko na kupush, iko na kuombea, iko na kushauri, sababu anaamini ya kwamba ndani yako kuna uwezo mkubwa, ndani yako kuna future yake, ndani yako yani kuna security yake. Huyo ni mwanamke wa kipekee kabisa mwenye yani Mungu amekuletea. Unajua, unaweza kuwa na mwanamke mwenye hakuamini, yeye yuko tu pale kwa ajili ya faida zake, yuko tu pale kwa ajili ya pesa zako, iko tu pale sababu tu naye wamuite mke wa mtu, lakini haamini uwezo wako, anaona giza. Yeye anajua kwamba anajitegemea kwa namna fulani, yeye ana kazi yake, kwa hiyo wewe ukue tu pale tu wa kujaza tu nafasi. Huyo sio mke. Lakini ukipata mke mwenye iko naona ndani yako vitu vikubwa vyenye wewe mwenyewe hauoni, iko naona ndani yako uwezo mkubwa, yani anakuona kwenye umaskini lakini anakupenda vile vile, anajua kwamba kesho haitakuwa kama leo, anaona kwamba leo uko mdhaifu lakini kesho utakuwa mwenye nguvu. Nikwambie wanawake wa hivyo wengi wamekuwa wachache sana duniani. Sasa ukimpata mwenye iko na Kuamini. Iko nakwambia mume wangu kazana, iko nakwambia mume wangu nina imani na wewe na kuamini my friend, na kujua ya kwamba wewe sio wa kushindwa, wewe ni number one. Huyo mwanamke yani hakikisha ya kwamba unaenda naye mpaka kifo. Usiwahi kufikiria hata siku moja kuachana na huyo mwanamke. Unaongelea quality za mwanamke wa maisha ambayo Biblia inasema apataye mke amepata kitu kizuri, mke anayejenga nyumba yake, mwanamke mwenye akili. Aina nyingine ya mwanamke mwenye hekima anayejenga nyumba yake ni mwanamke mwenye anajua kucontrol maneno ya kuambia, ya kukuongelesha. Anajua kuchagua maneno ya kuongea na wewe kama vile mwanaume, kama vile mume. Unajua kukua partner wa mtu, mnakuwa warafiki, mnazoeana, mnajuana madhaifu, mtu anajua utupu wako, mtu anajua kila kitu chako. Lakini hata kama anakujua namna gani, maneno yake anaangaliaga maneno ya kuongea. Hata amekasirika namna gani, hawezi kutamka kila neno, hawezi kukuambiambia tu maneno tu ya kukushusha. Hata kama umemuumiza, hata kama umefanya kitu gani, ataongea maneno, lakini anajua kucontrol maneno yake, hata kuambia maneno ya kukutusi, maneno ya kukushusha, maneno ya kukudharau, maneno ya kukuonyesha kwamba wewe ni zero. Yani ukipata mwanamke mwenye anajua kucontrol maneno yake zaidi sana akiwa kwenye hasira. Unajua wanawake wakikasirika, anaweza kaongea machafu hapa, unajiuliza ni binadamu anaongea, ni mke anaongea, au ni mtu gani anaongea? Sasa mwanamke mwenye amekasirika, lakini uko naona maneno yake, hajasema maneno ya matusi, hajasema maneno ya kukushusha, hajasema maneno ya kukudharau. Utasikia mwanamke mwingine anakuambia hivi, wewe ni mwanaume gani? Hivi tukianza kutaja wanaume na wote utajiweka kwenye list ya wanaume. Yani sababu amekasirika, anakuondoa hata kwenye list ya wanaume. Huyo sio mwanamke. Lakini mwenye hata amekasirika, iko nakwambia mume wangu umenikwaza, lakini sio vizuri, angalia basi gisi ya kufanya. Yani iko nachambua maneno yake, hata kama amekasirika, hakuambi, hakutolee matusi. My friend, huyo ni mke, huyo ni zawadi, ni gift kutoka kwa Mungu. Unatakiwa umtunze sana na unatakiwa uangalie sasa na wewe gisi ya kuishi naye vizuri, sababu ukimuumiza sana pia utakuja siku moja atafika mwisho ya uvumilivu wake na ataanza kuongea maneno ya kukuumiza. Kwa hiyo yule mwenye anajua kucontrol maneno yake hata kama yuko kwenye hasira kiasi gani, ni mwanamke anayejenga na ni mke mwema anayekufaa wewe mwanaume mwenzangu. Mwanamke mwenye anaweza kutumia kipato chake, anaweza kutumia pesa zake, anaweza kutumia vitu vyake kwa ajili yako. Mwanamke mwenye anajua mahitaji yako kwanza, anajua mume wangu anaenda kila siku kazini, anatakiwa avae shati nzuri, anakuja amekununulia shati, amekununulia singlet, amekuletea zawadi, yani anaingia gharama. Mwanamke mwenye anajua leo mume wangu hana pesa, anakupatia pesa. Mwanamke mwenye anakupatia access kwenye akaunti yake ya benki, anakuambia, anakuonyeshaga kila kitu chake, anakuonyesha pesa zake zote, yani anakuruhusu utumie kama vile za kwako. My friend, wanawake wa aina hiyo wameshaisha duniani, ni wa kutafuta hivi kwenye huku unatafuta na torch huku mchana unamtafuta mwanamke, sababu wanawake kwenye pesa hivi sio mzaa, sio mzaa. Sasa ukipata mke ambaye anajua kukugharamia, anajua kwamba mume wangu anahitaji kitu fulani, anakuwekea, anaenda na gari yako anaweka full tank, anajua anakununulia airtime. Mwanamke mwenye anajua kujibia mahitaji ya nyumbani bila kukusumbua wewe, sababu ana uwezo. Nikwambie, huyo ni dhahabu, ni gold, ni diamond, ni alimasi ya kutunza. Unajua mwanamke anaweza kuwa na pesa, lakini kama kuna mahitaji ya nyumbani atakwambia umpe pesa, atakwambia niko hapa na pesa na kukopesha. Yani anakukopesha pesa zake kwa ajili ya matumizi yake. Sasa mwenye anajua kutumia pesa zake kwa ajili ya matumizi yako we mwanaume, kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, mahitaji ya nyumbani. Oh my God, huyo ni mke, huyo ni mke, ni mwanamke mwenye hekima, mwenye iko anajenga, na wewe jenga pamoja naye, sababu hawapatikani katika hii dunia ya leo. Quality nyingine kubwa sana ambayo ukikuta kwa huyu mchumba wako, kwa huyu mke wako, kwa huyu girlfriend wako, ambaye hakufananishi na mtu yoyote. Yaani mwanamke mwenye anajua wewe ni number 1, tena wewe ni number 0. Yaani kabla yako hakuna mwanaume, nyuma yako hakuna mwanaume, yaani popote duniani hakuna mwanaume kama wewe. Huyo ni mke wa maisha. Unajua wanawake kazi yao ni kuona vya watu wengine. Akiona mwanamke mwenzake ana hali fulani hivi, atapenda naye mume wake amfanyie sawa sawa na ule mwanaume mwingine. Sasa mwanamke mwenye anatosheka na hali yako, anatosheka na wewe, yani upate ukose, yeye anajua wewe ndio best in world, anajua wewe ndio mwanaume bora duniani. Mwanamke mwenye angali anatambua kwamba kuna mwanaume mwingine, mume wa fulani ni mzuri, mume wa fulani anatunza mke wake vizuri, mume wa fulani yeye ni baba mzuri kwa watoto wake, mume wa fulani yeye yuko, anaonyesha kwamba mwanaume mwingine ana quality nzuri kukuzidi. Huyo ni mke mbaya. Lakini yule anayetambua ya kwamba wewe ndio wewe, hakuna wa kufananisha, yani sio kwamba anakuabudu kama Mungu, lakini ametambua ya kwamba hakuna mwanaume mwingine anayekuzidi duniani. Hakufananishi na kaka yake, hakufananishi na baba yake mdogo, hakufananishi hata na baba yake. Wewe ni wewe. Huyo ni best mwanamke anayekufaa, mwanamke ambaye anajua kukuombea, anajua kukubeba katika maombi, anajua kukubeba kiroho. Sio tu mwanamke wa kuangalia maisha ya kawaida, lakini mwanamke muombaji, mwanamke anayejua kwamba wewe una madhaifu na anakuombea ili shetani asikuangushe. Mwanamke mwenye anajua kwamba unaweza kujaribiwa, anakuombea Mungu akushindie majaribu. Mwanamke mwenye anajua ya kwamba unaweza kuchoka, anakuombea ili upate nguvu. Mwanamke muombaji ni mwanamke anayejenga. Huyo ni mke wa maisha ambaye hautakiwi kumkosea. Ni mwanamke ambaye unatakiwa wakati wote uhakikishe ya kwamba yuko happy, sababu ni mke anayetoka kwa Bwana. Alafu jambo la mwisho ambalo ni bonus, mwanamke ambaye hana marafiki wengi, mwanamke ambaye yani anajua kwamba wewe mume wake, wewe mchumba wake, wewe ndio rafiki yake, watoto wake ndio marafiki zake. Yani huyo ni mke mzuri. Lakini mwanamke mwenye marafiki, fulani jirani, fulani tulisoma naye, fulani tunafanya naye kazi, yani ye ana marafiki wakati wote, ana chat na watu wakati wote, anapigiana na watu simu. Yani ukiingia huko kwenye mitandao yake, kwenye social media, followers wanapita, yani yeye ana like nyingi watu. Yani huyo mwanamke ni mtu wa hatari sana. Mwanamke rafiki yake wa kwanza, mwanamke hawezi kuenda zaidi ya limit ambazo mume wake amempatia. Ukiona mwanamke ambaye ana marafiki ambao wewe mwenyewe hauwezi kumcontrol, huyo ni mwanamke hatari. Lakini yule ambaye anajua kwamba rafiki yangu number 1 ni my husband, rafiki yangu number 2 ni watoto wangu, rafiki yangu, yani ana limit ya marafiki na sio mtu wa mazoea. Mke wa mtu hawezi kuwa mtu wa watu. Mke wa mtu ni wa mtu, sio eti mimi ni mtu wa watu. Never. Huyo ni mtu mbaya. Wako ni wa kwako, na mwenye anajua kulimit, hana macontact za ovyo ovyo, marafiki rafiki wengi, huyo ni mwanamke mzuri, na wewe jua kwamba umebarikiwa. Sasa nikupatie information moja ya kwamba mimi hapa ninayeongea na wewe, Mungu amenibariki, amenipa mke mzuri sana. Hizi quality ambazo nimeziongea, sababu nimeziandika, nimezipata kwa huyu mwanamke. God bless you my wife, and Mungu akupe maisha marefu sana. Na kupromise ya kwamba kila siku, yani mimi siwezi kuwa sababu ya wewe kulia hata siku moja. Kwa nia yangu njema siwezi kukusababishia kilio. Natamani siku zote uwe happy, sababu wewe ni mke mzuri sana. My wife Rebecca Wanzire. Mwa, mwa.